Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki. Sogea karibu tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Leo nimeona niwatembelee ndugu zangu wa tawi la Kariakoo gerezani jijini Dar es Salaam. Nia na madhumuni niweze kuzungumza nayo yale mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani, na kurejesha nyuma kidogo na kukumbusha kwamba miongoni mwa matawi bora na yanayofanya vizuri kweli kweli ni miongoni mwa matawi hili, tawi la gerezani Kariakoo ambalo liko jijini Dar es Salaam. Wana miradi mbalimbali ambayo wako tayari kwa ajili ya kuisapoti club kwa namna moja ama nyingine, lakini pia vile vile wao kama tawi la Kariakoo gerezani, wao kama wao wamejipanga kwa ajili ya kuisapoti club yao kwa namna yoyote ile watakapokuwa wanakwenda katika ardhi ya ugenini, nikiwa na maana mechi zao za ugenini. Ni namna gani ambavyo watakapokuwa wanaisapoti? Mimi naungana na mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi la gerezani. Kuwa nami Sako Tubako mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na katibu wa tawi la gerezani Kariakoo. Ndugu yangu, uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya, na tunaendelea na swaumu. Biiznillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu azikubali toba zetu. Na karibu sana ndugu yangu.
Bwana, nataka kwanza kufahamu kwa majina yako matatu, nafasi uliokuwepo, kisha nianze mahojiano yangu rasmi mimi na wewe ambayo ametuleta hapa gerezani Kariakoo.
Mimi kwa majina naitwa Nasri Ismaili, ni katibu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, maarufu kabisa watoto wa mjini.
Watoto?
Watoto wa mjini.
Kwa nini watoto wa mjini?
Sisi tupo China ndogo, unajua gerezani kama China. Hapa hamna bidhaa unakosa. Gerezani hata ukitaka funguo yako imepotea huko Kahama, ukitaka funguo hapo unapata funguo yako. Kwa hiyo tunaposema mjini ni sehemu ambayo haukosi bidhaa ya aina yoyote.
Bwana, nianzie hapa ndugu yangu. Pengine kitu gani haswa ambacho mlikaa chini na kufikiria pengine muweze kuanzisha tawi la hapa gerezani Kariakoo? Nini ambacho mliona mnahitaji kukifanya juu ya timu yenu ya Young Africans?
Kwanza historia ya klabu yetu Young Africans ilitusukuma sisi kuona namna gani tunaweza kupata tawi la kuwakusanya mashabiki na kuwafanya kuwa wanachama na waweze kusapoti klabu yao kwa 100%. Na majority hapa gerezani kuna mzunguko mkubwa sana wa watu ambao wana mapenzi makubwa na Young Africans. Kwa hiyo sisi tulikaa tukaona iko haja ya kuanzisha tawi ambayo itasapoti klabu yetu ya Young Africans, na tumefanikiwa kwa kiasi kubwa sana. Tawi hili limeanza mwaka 2021. Mwaka 2021. Na mwaka 2022 tuliingia rasmi katika mfumo mpya wa mabadiliko ya Young Africans ambayo ni transformation. Na sisi tumekuwa katika mafanikio makubwa sana. Tumeshiriki mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans ambaye tulimchagua ndugu Mhandisi Hersi Said kuwa rais wa klabu ya Young Africans kwa mafanikio makubwa sana, na ndo kiongozi pekee ambaye alipata fursa ya kuchukua madaraka ya Young Africans bila kuwa na mpinzani. Kwa mapenzi makubwa na Yanga tulimpitisha bila kupingwa. Kwa hiyo sisi tawi la Gerezani Kariakoo tulikuwa moja ya matawi ambayo tulishiriki katika maamuzi kabisa mazuri na ambayo yameleta tija katika klabu yetu ya kumchagua ndugu Hersi Said kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Na ndio leo matunda hayo unayoyaona, sisi pia tupo katika kufurahia na kuwasherehekea matunda haya. Lakini mbali na hilo tu, sisi tumekuwa katika consistency nzuri sana. Ndani ya miaka 4 chini ya uongozi wa ndugu Hersi tumekuwa katika ushiriki wa mkutano mkuu. Hakuna mkutano ambao tumeukosa. Kwa maana kwamba tawi ili lishiriki mkutano mkuu ni lazima liwe na isbati. Sisi tumekuwa na isbati kwa miaka 4 yote tunaipata. Kwa hiyo ni mafanikio pia mazuri sana. Lakini huu mfumo ni mzuri sana. Mfumo huu unaifanya tawi ni lazima liwe na jitihada za kukusanya wanachama ili mkushiriki mkutano mkuu ni lazima wanachama walipe nini? Walipe ada. Kwa hiyo sisi Gerezani Kariakoo tunajivunia hilo na mapenzi makubwa ambayo wanayo wanachama wetu, na tunaendelea pia kuhamasisha walipe hizo ada ili tuweze kuisaidia klabu yetu iweze kujiendesha.
Ni wanachama wangapi mpaka hivi sasa tawi linalo?
Kwa ujumla sisi tuna wanachama 255, lakini wanachama hai mpaka sasa hivi wako wanachama 80. Tunadaiwa wanachama 20 tuweze kutimiza wanachama 100.
ili katiba ya Young Africans inavyotuelekeza tuweze kupata ithibati na tuweze kufanya sasa uchaguzi kuelekea mkutano mkuu, uchaguzi mkuu wa 2026 27. Naam.
Bwana, miongoni ambazo nilizishuhudia video zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na mradi ambao mmeuanzisha tawi hili la Gerezani kwa ajili ya kusapoti club, lakini pia vile vile miongoni mwa vitu ambavyo mlifanya kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tawi hili linazidi kuwa hai na kuisapoti timu yenu mahala popote ambapo inapokuwa inakwenda. Tudadavulie kwa hili, nini ambacho nyinyi kama tawi mmelikusudia juu ya klabu yenu ya soka Young Africans?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii pia kuwapongeza uongozi wa tawi, kamati tendaji Young Africans chini ya mwenyekiti ndugu Hassan Sasama ambaye amekuwa moja muhimili mkubwa sana wa kulifanya tawi hili kuendelea kuwa imara na kutengeneza mikakati mizuri ya kupata mafanikio. Na katika kuona namna gani sisi kama tawi tunapiga hatua, tulikaa kwenye vikao vyetu kama tendaji tukabuni mradi ambao utatufanya kuwa tawi ambalo lina vipaumbele vya kitu ambacho kinatufanya sisi wanachama wasihame tawi. Unajua kuhama tawi mwanachama ni rahisi sana. Anapeka tu barua pale klabu Yanga, anapeka barua pale, bana mimi nahama tawi fulani na mimi tawi linginewe. Kwa hiyo tulivyogundua kwamba kuna hii vitu ambavyo vinaendelea, wanachama wanahama matawi, hiyo inapelekea mwanachama kwamba kwenye lile tawi analokaa kwa muda mrefu aoni kuna kitu ambacho kitamfanya yeye kuendelea kuwepo pale na haoni impact ya lile tawi. Kwa hiyo inampelekea kuhama lile tawi na tawi linginewe. Kwa hiyo sisi tukasema kwa nini wanachama wanahama matawi? Wanachama wanahama matawi kwa sababu hakuna kinachomfanya yeye kubaki pale kwenye lile tawi. Kwa hiyo sasa baada ya kujiuliza hilo swali, tukaona iko haja ya kuanzisha mradi ambao mwanachama atahusika katika kuchangia huo mradi ili aweke pesa yake mwanachama asitoke kwenye ile tawi.
Nijiulize hilo swali.
Kwa hiyo sisi tulivyopiga hesabu zetu kwa wanachama tuliokuwa nao, na sisi gerezani wanachama wetu hawana shida ya kifedha, wana uchumi mzuri sana wa kifedha. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kwamba tukawaweka sehemu moja mzuri na kuwapa kama tumewapa proposal ya mradi unavyokuwa, wakaukubali, tukapitisha kwenye mkutano mkuu wa mradi na umekubalika. Kwa hiyo mradi huu utaenda kumfanya mwanachama sasa asihame tawi, lakini pia mradi huu utakwenda kuakisi zaidi katika kuichangia klabu yetu Young Africans, kwa sababu mradi huu umegawanyika mara mbili. Mwanachama analipa shilingi 5,000 kwa kila mwezi.
Tano.
5,000 kila mwezi. Lakini shilingi 5,000 kila mwezi ambayo analipa, shilingi 2,000 inaenda kumlipia ada yake ya mwanachama ambayo 24,000 kwa mwaka. Shilingi 3,000 inaenda kusupport nini? Inaenda kusupport tawi ambayo ni kwenye mradi. Lakini mbali na hilo, sisi tumetumia fursa kwamba Young Africans iliingia makubaliano na baadhi ya mabenki katika kibiashara. Tumeona waliingia mkataba na mahusiano ya kibiashara na NBC, no, ni NMB, CRDB ambao walikuwa wanakata kadi za wanachama. Kwa hiyo sisi wa fursa ile pale tukaitumia vizuri sana. Tumekaa na NMB na tupo katika mazungumzo mazuri sana ya wao kuweza kutufanikisha mradi wetu kwa haraka sana tupate huo usafiri. Kwa namna ambavyo tumefikia na NMB tuko sehemu mzuri. Tuna imani wao watatuletea usafiri kabla sisi hatujapata pesa ambayo tunachangishana, wao watatuletea basi na sisi basi lile tutakuwa tunalipa kwa instrument, tunalipa kwa instrument mpaka ile itafanyaje itamalizika. Kwa hiyo huo ndo lengo kuu la mradi, lakini mradi huu pia kama nilivyosema hapo awali, Young Africans inahitaji pesa kupitia kwa wanachama ili iweze kujiendesha. Na sisi tayari tumetransform mfumo, huu ni mfumo mpya wa mabadiliko. Kwa hiyo ni lazima matawi sasa tuamke, tuwe na strategy ambazo zitafanya tawi kuwa hai na tawi liwe na vipaumbele vya vitu ambavyo vinawachangia wanachama kubaki kwenye tawi wasiondoke. Naam.
Pengine mnajifunza kitu gani haswa kwa upande wenu na baadhi ya matawi ambayo yanaonekana kwa sasa ni very strong kwa upande wa Young Africans, lakini licha tu ya kuwa strong, nyinyi mmeonekana mna kiu zaidi ya kutaka kupika yale matawi ambayo yanaonekana yana nguvu sana kwa upande wa Young Africans?
Kwanza sisi binafsi tumekuwa na matawi mengi ambayo tunashirikiana nayo katika moja ya shughuli za Yanga, kwa sababu katiba ya Yanga inasema shughuli za Yanga zitafanywa na mwana Yanga. Kwa hiyo matawi ambayo pia yamepiga hatua kwa yako very strong, tunashirikiana nao na tunaenda pia kujengeana uwezo wa kiuongozi na kuona yale mazuri ambayo wanafanya wenzetu na sisi tuyachukue ili tuboreshe pale ambapo sisi kwa mfano yako matawi ambayo mpaka sasa hivi tunazungumzia wanachama wote walishalipa ada, hawadaiwi. Kwa hiyo pia hii ni moja darasa kubwa sana mlitoa.
Sisi tunapata tabu sana kusukumana na wanachama ili walipe hizo ada shilingi 24,000 tu. Na sisi wanachama wetu hawana shida ya fedha. Wana uchumi mzuri sana wa kifedha. Kwa hiyo tunasema sasa kwa nini sasa? Hao wenzetu wanafanyaje ili kupata hizo pesa kwa wanachama wao? Wanalipa ada kwa wakati. Kwa hiyo tumechukua yale mazuri, tunaendelea kuboresha na biiznillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kufanikisha kuwapata wanachama wote ambao hawajalipa nini? Hawajalipa ada ili tuweze kunini. Lakini tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, tuna ndoto la kuwa tawi namba moja ambalo lina uchumi mzuri wa kifedha. Yaani tuna ndoto tuone kwamba tunaanzisha miradi mbalimbali ambayo itatufanya kwamba ndani ya tawi kuna matawi mengine. Kwa mfano, sisi leo kama tutafanikiwa kuwa na uchumi mzuri wa kifedha, tutakuwa na ushawishi mkubwa sana kuanzia klabu mpaka nje ya klabu. Kwa maana kwamba kwa wanachama wengine tunaweza kuwashawishi sehemu zingine yakafunguliwa matawi na sisi tukasimamia matawi kuwa imara, tukapeleka mpango wetu, bwana tufanyeni hivi ili muwe kama sisi. Hilo ndio ndoto yetu kubwa ambayo tunaiota mara nyingi. Na katika hilo pia tumeona mfumo huu wa mabadiliko, hii transformation ina wawekezaji wawili, na ndani ya wawekezaji wawili zaidi ya mwekezaji mmoja anatakiwa. Kwa hiyo sisi kama wanachama na mashabiki tuna nafasi kubwa sana ya kuchangia klabu yetu iweze kujiendesha, na tuna nafasi kubwa sana ya kukumbushana wajibu wetu kwenye klabu yetu ya Young Africans. Kabla hatujamlaumu viongozi, lakini sisi pia wenyewe tuhakikishe tunafanyaje, tuko sahihi. Lakini kuna na moja kwa nyingine bado kuna wanachama ambao hawashiriki kikamilifu kuhakikisha timu yetu tunafanyaje, tunaisupport na tunaichangia iweze kujiendesha, kwa sababu timu yetu imetoka katika misingi ya kutegemea mtu. Sasa tumekuja kwenye misingi ya mfumo ujitegemee na ujiendeshe. Kwa maana mfumo huu ndo wanachama walipe pesa na mwekezaji pia aweke hela. Maana yake hata mwekezaji akiwa hayupo, nyinyi wanachama mnaweza mkaendesha hizi club. Kwa maana mko very strong kiuchumi. Kwa hiyo ndo msingi mzuri wa hii transformation. Naam.
Bwana, ni switch hivyo. Young Africans wanamkosa striker hatari kweli kweli mwenye magoli 6 ya ligi kuu Tanzania bara tangu amejiunga na Young Africans, 6 goals within NBC Premier League. Depo.
Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Young Africans, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kwa kuendelea kusupport timu yetu ya Yanga. Tumekuwa na mwendelezo mzuri kupata matokeo na ratiba pia imekuwa sio mzuri kwetu, imetengeneza fatiki za wachezaji, lakini pia mwalimu anakosa muda sahihi wa kufanya marekebisho baadhi ya makosa ambayo yanatokea katika baadhi ya mechi. Kwa mfano sisi tumecheza mechi juzi na nani? Na Azam, tumesafiri kwenda Arusha. Wachezaji walikuwa wafanyiwe recovering, warudi kwa sawa kiafya. Kama hivyo Depo leo tunamkosa Depo sababu ratiba iko back to back inatubana sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumeweza kupambana, tumeshikilia mpaka sasa tuko top top. Tunaongoza ligi kwa pointi tofauti ya pointi 5 nafikiri.
3.
3. No, mpaka acheze. Huyu anamzungumzia na Kiporo, hajacheza na mechi mbili shwangu.
Akishinda.
Bado mpaka ashinde. Sasa hivi tulimwacha gap point 5 tulimwacha. Kwa hiyo tuko vizuri na hizo mechi ambazo tumekuwa hatujapata matokeo mazuri bado hatujafungwa, still hatujafungwa, na mpaka sasa hivi tuna unbeaten nyingi sana. Tumecheza kama 30 na ngapi hatujafungwa, 33 hatujafungwa. Kwa hiyo tuko vizuri, na kwa sasa kinachohitajika sasa hivi sisi wanachama na mashabiki ni kuendelea kushikamana, kwa sababu tuna vita nyingi sana. Tuna vita kama hivyo ya mwamuzi, tuna vita pia na wahusika wasimamia mpira, kwa sababu sasa hivi tunaviziana, kwa sababu haiwezekani timu nyingine anacheza nyingine haichezi. Hii inaleta sitofahamu kubwa sana. Yaani huyu mechi yake imeahirishwa, anakaa siku kadhaa, yaani zaidi ya masaa 72 hajacheza. Alafu aliocheza juzi anacheza ase. Kwa hiyo ni vita hii. Ni vita hii wanachama lazima tuifahamu. Kwa hiyo hata inapotokea kwamba kuna mapungufu yamefanyika ndani ya timu yetu, ni lazima mapungufu yao tutayasema katika sehemu sahihi ambayo yanatakiwa sisi tuyaseme. Ikiwezekana sisi Young Africans tuna iko sehemu ambayo tunafanya, tunakutana, tunazungumza, kurekebisha tunarekebisha na kadhalika. Lakini sasa hivi hatuwezi moja kwa moja tukasema kwa sababu makocha hafai, si nini nini, tutajaribu, tutaharibu kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuendelee support timu yetu kwa vyovyote vile. Kwanza tuhakikishe NBC Premier League inabaki katika kabati la Young Africans, lakini pia CRDB. Kwa hiyo tuko vizuri na inshallah kesho dhidi ya Tabora TRA tunaenda kuchukua alama 3 kuhakikisha tunaweka kileleni. Wanachama na mashabiki tuelekea Arusha tukachukua alama 3 dhidi ya TRA.
Kwa kumaliza na hili hapa, jana umeiona iftari ya Young Africans?
Naam.
Jana umeiona iftari ya Young Africans?
Jana Yanga jana ilikuwa na iftari jana. Swali umenichanganya kidogo hapo. Umenichanganya iftari ya Yanga
Ukuiona jana watu walikuwa na futuru jana. Young Africans walifuturisha.
ilifanyika makao makuu klabu Yanga.
Sio makao makuu.
Ilifanyika Hiyo sio hospitali ya Yanga hiyo.
Upanga.
Hiyo sio hospitali ya Yanga, labda tu wadau wa Yanga ndio walienda huko. Hiyo sio hospitali ya Yanga. Kwa mimi ninavyofahamu, kwa uzoefu wangu na upeo wangu,
Sio iftari ya Yanga, lihali kuna viongozi wa Young Africans walikuwepo pale na mnasema si iftari ya Young Africans. Kweli?
sasa kama ni hospitali ya Yanga, sisi wanachama hatuna hiyo taarifa, hiyo la kwanza. Lakini pia hata kushirikishwa katika hayo matukio wanachama na viongozi wa matawi hatushirikishi, kwa sababu hatuzungumzi kwa sababu ya fulani tunamchukia au fulani tuna kwa ajili ya kuleta migongano fulani. Hapana, tunazungumza kwa ajili ya maslahi makubwa ya klabu yetu Young Africans. Umezungumzia hospitali ya Yanga. Young Africans kwa mujibu wa katiba makao makuu yake Young Africans yako Twiga na Jangwani. Na pale tunalo eneo kubwa sana la kufanyia matukio mbalimbali. Hasa umeona parade zilifanyika pale, alikupelekwa sijui Masaki, alikupelekwa wapi, ilifanyika pale. Kwa hiyo kama ni iftari ya Yanga unazungumzia hiyo, ingefanyika wapi?
Uko Upanga.
Ingefanyika wapi?
Ingefanyika si pale Jangwani.
Jangwani, sawa. Kwa hiyo nafikiri
Kwa hiyo walioipeleka kule wamekosea.
hawajakosea kwa sababu wana maslahi yao ambao wanajua.
Wao si ndo wamesema hii ni iftari ya Young Africans? Au sio wao ndo waliosema?
Ndio
Wao ndo walisema.
nasema tena.
Wao si ndo walisema
Wao ndio wamesema, eh? Basi kama wamesema wao sawa.
hii ni iftari ya Yanga.
Wao ndio wamesema. Sasa mimi nakwambia tena, kama ilikuwa ni iftari ya Yanga, kuna sehemu wanakosea. Lazima tuseme hili bila kupepesa macho. Moja ya viongozi ambao sisi tunampenda, Mhandisi Hersi Said, ameitengeneza Young Africans kuwa imara sana kuanzia matawi na uongozi wake. Lakini katiba ya Young Africans ibara ya 10 imezungumzia pale haki za wanachama. Kujua kupata taarifa ya mkutano mkuu mapema, lakini pia kuhudhuria matukio mbalimbali ya Young Africans ambayo kwa mujibu utaratibu utaowekwa. Kwa hiyo kwa mimi ninavyofahamu kwamba kama hiyo iftari ingekuwa ni ya Yanga, maana yake uzungumzia Yanga unazungumzia wanachama na mashabiki na uongozi. Kwa hiyo viongozi wa matawi, hiyo iftari mimi binafsi sijamuona kiongozi wa tawi ambaye alikwenda amealikwa kwenye hilo tukio la iftari unazungumzia. Kama itatokea basi taarifa tutaiona ambayo hiyo itakuwa ndio ya Yanga. Sasa kama itatokea iftari ya Yanga utaiona sasa iftari ya Yanga, kwa sababu
Kwa nyinyi mnachokijua iftari ya Yanga inafanyika makao makuu na sio sehemu nyingineyo yoyote.
sio sehemu nyingine. Hiyo kuwa iftari ya Yanga. Iftari ya Yanga itafanyika.
Uongozi wa Young Africans, iftari ya Young Africans inafanyika makao makuu na sio eneo jingine la aina yeyote.
Hiyo iftari haikuwa ya Yanga. Kama ilikuwa Yanga basi ni wadau tu wa Yanga, kwa sababu
Mashabiki tu wameamua tu na uongozi wakale huko Upanga wameamua iwe hivyo.
dakta, sisi viongozi wa matawi tungepata mwaliko rasmi kwamba viongozi wa matawi bwana, tawi lina viongozi watano bwana, mna mwaliko wenu wa iftar bwana.
Kwa hiyo kama kuna mtu jana aliweka hela, it means amepigwa.
Sasa shekhe, mimi unanipigisha shoti. Hiyo shoti unanipigisha.
Mimi nimeuliza
Mimi nimesema hiyo iftari.
iftari ambayo ilifanyika Upanga, ambayo watu wakasema ya kwamba hii ni iftari ya Young Africans. Kama kuna mtu yoyote ambaye ametia hela, tafsiri yake huyu mtu amefanya nini?
Sasa ngoja tunyoshe kitu kimoja brother.
Tunyoshe maelezo.
Tunyoshe kitu kimoja. Kimsingi na mustakabali wa Young Africans. Ili ambao kuna kitu kimetengenezeka ambacho kinaonekana hakipo sawa. Binafsi nitazungumza kwa kunyoosha kabisa liamu. Kuna minong'ono inaendelea katika matawi na wanachama huko, sawa, kwamba viongozi wa matawi wameachwa mbali sana. Viongozi wa matawi hawapewi fursa ambazo zimetajwa kikatiba. Matukio mengi Young Africans viongozi wa matawi hawakumbukwi na hawapewi hizo fursa. Viongozi wa matawi wamekuwa wahanga katika matukio ambayo yanayohitajika kwamba timu kupushi ipate kitu. Kwa mfano labda hatuchezi, tufanye hivyo, watu viongozi wa matawi tutahamasisha watu wacheze, hatuchezi kweli. Lakini inapohitajika tukio la mwana Yanga mwanachama na yeye apate fursa ya kufurahia kile ambacho kime nini, hiyo inakuwa mtihani. Kwa mfano imetokea paredi la Young Africans kusherehekea makombe ambayo tulibeba msimu uliopita 2025-26.
Ndio.
Paredi ile ilifanyika makao makuu, ndio ilikuwa ndo destination na palifanyika pale klabu Yanga.
Ya klabu ya Yanga. Ndio location ilipokuwa.
Viongozi wa matawi hawakupata fursa ya kwenda hata kukaa kwenye zile tenti ambazo ziliandaliwa. Kila tawi itakatoka kiongozi huyu mmoja tu. Why?
Yaani hilo nazungumza mimi hapa, yaya ndio nazungumzika wapi? Huko mtaani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sisi tunamwambia kuna watu wanamtengenezea mazingira mabaya, baadaye itampigisha shoti. Na kuna mtu ambaye yeye ndani ya Yanga ametengeneza kikundi fulani, kikundi chake katengeneza kikundi hivi. Yani hicho kikundi yeye ukimwona yeye nao wapo. Na ukaona wapo hapo, basi kuna maslahi ambayo wao wanapata maslahi.
Nani huyo tena?
Si tutamtaji mtu jina. Kuna mtu katengeneza kikundi yani cha watu fulani hivi ambacho wao kikundi yani afu cha watu fulani, hicho kikundi hatari shekhe hicho.
Kikundi hivi afu cha watu fulani.
Yaani wewe
Hicho kikundi, alafu hicho hicho kikundi kina watu fulani.
kasa hicho kikundi hicho kuna mapapasi wengi, mapapasi yani. Mapapasi hao ndio na maslahi makubwa sasa hivi na Yanga Africans. Alafu kuna watu ambao Yanga Africa wamekuwa wamepata makovu, wamepata vilema, wamepata vinini kupambana timu tangu miaka mimi najua mimi hapa.
Mashabiki hao.
Leo kwenye Yanga ukienda pale hawana thamani. Sisi viongozi wa matawi tumepewa kazi kubwa sana ya kusajili wanachama na kuhakikisha klabu inapata nini? Inapata mapato. Lakini sisi mchango wetu hauonekani. Mchango wetu hauonekani. Sasa kama imefikia hatua hii, wako viongozi ambao wame give up. Yaani sasa hivi yako matawi mengine ukienda shehe kwa mfano, kuna matawi ambayo yapo katika refa kudondoka. Ili tawi ili linyanyuke, ili tawi ili linyanyuke, ili tawi linyanyuke, ili tawi. Ni lazima kiongozi mkubwa kabisa aende kwenye tawi akaitembelee. Ikiwezekana waandae hafla, kiongozi aende, mwanachama kwenda kwamba kaja rais hapa kwenye tawi letu, ataamka kwenda kulipa ile ada. Lakini kuna tawi Sheikh nakwambia tangu tumefanya transformation halijawahi kukosa ithibati. Lakini wakiandaa hafla kumpata kiongozi namba moja na kwa ni gumu sana kumpata kiongozi. Mbali na hilo tu, hata baadhi ya viongozi kama tutendaji pia kuwapata na kwa ni mtihani sana. Yaani ni gumu, kuna gepo limtengezeka hivi yani. Yaani mbingu na ardhi kuwapata viongozi. Kwa mfano sisi wenyewe juzi tumeona tumefanya hafla hapa, tumempata mkurugenzi, lakini shekhe tumemvuta na kamba kumpata mkurugenzi, sio mchezo shawa. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vinaendelea havitengenezi image mzuri. Sisi tunaamini viongozi wetu wasikivu na ni watu ambao smart sana. Wayafanyie kazi haya mapungufu tunayozungumza. Hatusemi kwamba kuleta sitofahamu kwenye klabu yetu, kuleta au kuleta vurugu, hapana. Tunasema haya ili wafanyie kazi, timu yetu endelee kuwa vizuri. Wanachama, viongozi wa matawi hawapewi thamani ambayo wamepewa kikatiba. Matukio muhimu ya Yanga, viongozi wa matawi hawaitwi, viongozi wa matawi hawaonekani, na hili jambo linazungumzwa, minong'ono imekuwa mingi sana. Na viongozi hao wa makao makuu klabu ya Yanga kuwapata imekuwa ni nadra kuwapata. Matawi wanaendelea kupambana kuhakikisha tunasajili wanachama wa kutosha, hatuachi. Tuendelee kupambana, lakini hicho ambacho kinazungumzika hapa, viongozi wetu tunaomba sana viongozi wa matawi mtupe thamani yetu. Viongozi wa matawi mwape thamani yao ya kikatiba ibara ya 10. Viongozi wa matawi tumesahaulika. Matukio mengi ya Yanga yanapotokea viongozi wa matawi hawaonekani. Kuna watu ambao mwatengeneza nyinyi wenyewe ambao unaona ni support, lakini hao hawana msaada wote na Yanga. Hao watu ambao mwatengeneza nyinyi kwamba sio hao ni influencer sio nani, hawana msaada wa kusema kwamba uwanja Yanga tukicheza uwanjani, uwanja wa KMC tu pale hatujazi uwanja wa KMC. Sawa. Hatuwaoni hao influencer wanafanya hamasa ya kusajili wanachama. Hatuoni yani kuna vikundi ambavyo vimetengenezwa vya Yanga vina support sana timu. Hatukatai kwamba kila mmoja na majukumu yake kuyafanya. Wanafanya vizuri, lakini mzigo ambao sisi tumebeba viongozi wa matawi ni mkubwa sana. Kumsajili mwanachama Yanga Africans akalipa hela kwenda kwa Yanga, kwanza lazima utumie ushawishi. Sasa kama ushawishi naona utumie ushawishi, lazima na wewe ushawishi ili uongezeke ule ushawishi, umlete kiongozi kutoka makao makuu klabu ya Yanga aje tawini kwako atembelee. At least kiongozi unaonekana nawe umefanyaje? Umepambana kumleta kiongozi mkubwa ndani ya tawi lako. Mwanachama kumfuata akamwambia bwana kiongozi analipa ile ada. Lakini kama kiongozi kumpata inakuwa ni nadra, matawi yataendelea kudondoka. Mimi nakwambia Sheikh, Dar es Salaam wanachama tuko zaidi ya wanachama 10,000 na kitu. Lakini mpaka sasa hivi tuliolipa ada ni wachache. Na inahitajika nguvu kubwa sana kupush hii ajenda, watu walipe nini? Walipe ziada. Watu sio kwamba hawana hela, watu wana hela, lakini kuna sehemu tu ndogo sana ya kupush hii ajenda, watu walipe pesa. Kuna sehemu ndogo sana viongozi wa matawi nao kwenda kuwasukuma kidogo, yani kuongezea thamani kwa wanachama wao ili watu walipe pesa. Kwa hiyo viongozi wetu waone umuhimu wa kusupport hizi matawi. Matawi yanahitaji kulelewa. Na mtu pekee ambaye anaweza kulea matawi ili akapiga hatua ni viongozi wenyewe wa makao makuu klabu Yanga. Kama Young Africans sana miaka 4 imefanya vizuri, imechukua makombe, lakini mtu haoni umuhimu wa kulipa hiyo ada. Bado kuna umuhimu sana kumsukuma, yani kumshawishi kwa namna moja nyingine kupitia kiongozi mkubwa kabisa, watu walipe. Kwa sababu mfumo wa kulipa ada, mwanachama kulipa ada hiyo ni hiari, kwa sababu ni mpira, hiyo ni hiari na mapenzi yake mwenyewe kulipa. Asipolipa huwezi kumfunga, asipolipa.